Ifikapo wiki ya pili ya mwezi Mei kila mwaka, Tanzania imekuwa ikiadhimisha wiki ya ubunifu ambapo hukutanisha wadau kutoka serikalini, sekta binafsi kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu sayansi na teknolojia. Hata hivyo, kutokana na mafanikio ya wiki hiyo, serikali ilielekeza shule na vyuo nchini navyo viweze kuadhimisha wiki hiyo kwenye maeneo yao, lengo ikiwa ni kuibua hamasa na vipaji vipya vya ubunifu. Shule ya Msingi Burhani ni miongoni mwa shule ambazo zimeweza kuandaa maonyesho ya ubunifu kwa miaka miwili ambayo yamesaidia kuibua hamasa kwa wanafunzi kuweza kuibua vipaji vyao kama ambavyo wanavyoeleza.
Tumeamua kutengeneza roboti kama unaloliona. Hii hapa ndio ilikuwa idea yetu ya kwanza kutengeneza roboti kama hili. Lakini kwa sababu ya uzito wa huu mwili ikabidi tutengeneze roboti mdogo kama huu unayemuona hapo. Huyu roboti ilikuwa dhumuni lake ni la kutembea na kusaidia mizigo mbalimbali, lakini kwa sababu ya mwili na muda ulikuwa umeshaisha, kwa hiyo tukaamua tutengeneze ndogo yake. Hiyo ndogo hapo unayoiona, tumeamua tutengeneze ili iweze kutusaidia, lakini kwa sababu ya mwili pia kuwa mkubwa kidogo, inabidi tuunganishe hizo waya mbili hapo unazoziona, halafu tuinue mwili ili iweze kusogea kwa sababu ya pressure ambayo ni kubwa sana hapo kwenye huo mwili. Na hiyo ndo experiment yetu, na tumejikimu sana kuwa katika hii project kwa sababu tunaona watu wengi sasa hivi wanatumia sayansi kutumia kuinua mizigo na kufanya vitu vingine. Watu hawataki kufanya kazi, kwa hiyo tumeamua kutengeneza vitu kama hivi ili tuweze kusaidia wazee wetu ambao wapo na hii generation yetu ya sasa hivi.
Nimetengeneza kiti maalum kwa ajili ya wale wagonjwa walemavu ambao hawawezi kutembea. Hichi kiti kinaweza kubadilika kwa kiti, pia kinaweza kikabadilika kwa kitanda. Kiti hichi kiko maalum kwa sababu tumeona kuna upungufu wa viti kwenye hospitali. Sasa kiti hichi ukifanya hivi kinainuka juu hivi ili kufanya kama kitanda bed rest. Alafu huku chini ukifanya hivi kinabadilika kwa kitanda kabisa. Hii joystick inakusaidia hii kumove. Mtu akiwa anataka kutembea anatumia hii hapa kuenda mbele na nyuma au kugeuza hivi. Tumebuni kwa sababu tumeona mahospitali kuna upungufu wa hivi vitu, alafu pia ukiviongeza government ikitupa support tunaweza tukatengeneza vikiwa vikubwa zaidi ili vitusaidie kwenye development ya nchi yetu.
Tumeona vitu vingi na tumejifunza vitu vingi kuhusiana na science. Ninashauri wanafunzi wenzangu wote ambao hawakuweza kufika hapa waanze kwanza kupenda somo la science, kwa sababu tumeona vitu vingi wametengeneza vitu vingi kwa kutumia mazingira yetu. Kwa hiyo nashauri wenzangu waweze kutengeneza vitu kwa kutumia mazingira yetu, kwani vitu hivyo tulivyoviona vinapatikana kwa urahisi katika mazingira yetu. Na nashauri pia waweze kulipenda somo la science, kwa sababu ukianza kulipenda ndio utaweza kutengeneza vitu hivyo kwa kutumia mazingira yetu.
Mjumbe wa bodi ya shule hiyo anaeleza namna ambavyo wameweza kuunga mkono jitihada za serikali katika kuibua vipaji vya ubunifu kuanzia ngazi ya shule ya awali hadi msingi.
Tumeamua sio kwa leo, ilikuwa mwaka juzi na mwaka juzi yake nani tumefanya hiyo kutafuta ubunifu kwa vijana wetu hapa na vipaji waliokuwa nayo. Na tunavyoona sisi vipaji zipo, ubunifu ipo, ni jinsi ya kuitoa hiyo ubunifu na vipaji kutoka vijana wetu. Na kama mlivyoona ndani pale kuna watoto wa chekechea pia wamefanya project, angalau hawajafanya wenyewe, lakini wamesaidiana na wazazi. Lakini ile ushirikiano kati ya wazazi na watoto pia inasaidia kuleta ubunifu wakati wakiingia lese darasa la kwanza, darasa la tatu, darasa la nne hadi sekondari. Kwa hiyo ile kipaji pale unajua kabisa kama haelewi hisabati, labda anaelewa kitu nyingine, labda ana interest na mambo ya electronics au kitu nyingine yote nyingine kama ufundi nini, wanajua hiyo. Na kama rais wetu alivyoongelea juzi, alikuwa anaongelea mambo haya tu nani, elimu mbadala. Na hii nafikiri hapa tunaenda kwenye njia nzuri ya kwenda elimu mbadala.
Ili kukuza vipawa na vipaji, walimu wana mchango mkubwa katika kufanikisha hilo, kama ambavyo wanavyoeleza.
Serikali yetu inasisitiza sana katika swala la kusoma kwa njia mbadala. Nadhani kama sio jana juzi, rais pia amesisitiza sana kwenye hilo swala. Sasa sisi kama shule tungependa kwenda na wakati ambao tupo kwa sasa, pale ambapo wanafunzi wanakuwa wao ndio wanaofanya kazi kubwa kwenye swala la kujifunza, kusoma na kujifunza. Na ndio maana tunajitahidi sana kufundisha sayansi na masomo mengine kwenye njia ya vitendo.
Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana mtoto anapokuwa ni anahusishwa moja kwa moja katika swala la kusoma, kwa sababu kwa kawaida unaambiwa ukimwambia mtu kitu kusahau ni rahisi, ila anapohusika katika kukifanya kile kitu inakuwa kusahau kwake ni kugumu mno. Na pia inawajengea watoto ule ujasiri wa kujifanyia vitu vyao wenyewe. Kwa mfano umeona mtoto ametengeneza robot, mwingine ametengeneza kengele, mwingine ametengeneza nyumba na amefanya wiring system kabisa, ukiwasha taa zinawaka. Mwingine katengeneza street lights kwamba ukiwa na giza zile taa zinawaka zenyewe, kunapokuwa na mwanga zinazima. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinawapa watoto ujasiri mkubwa sana.
Tumeona ubunifu wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo tumekuja na watoto wetu, wamejifunza, wameangalia, na sisi tuangalau tunaweza tukaenda tukaanza kujaribu kufanya vile vitu ambavyo, kwa sababu vingine ni vitu rahisi tu vinaweza vikafanyika na vinapatikana katika mazingira yetu.
Serikali imedhamiria kuwekeza, kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na teknolojia hapa nchini katika kuhamasisha matumizi yake kwenye kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili nchi katika masuala ya kijamii na kiuchumi. Amina Omar, Daily News Digital.